The Citizens Party, that is DCP, actually pitched tents, and this was on Friday. The whole brigade was in Mbeere North constituency, Embu County, to drum up support for its flag bearer Duncan Mbui in the forthcoming parliamentary by-election led by Nyandarua Senator John Methu. The leaders urged residents to rally behind Mbui, who is also actually Evurore Ward MCA. They exuded confidence of clinching the seat, as well as all other seats up for grabs in the upcoming by-elections countrywide.
Na hiyo kazi niendelee nayo ama nisiendelee?
Asante. DCP, mkono juu tuone. Hapa Kanyuambora wakati walikuja walisema mama mboga atainuliwa, mumeinuliwa. Walikuja wakasema mtu wa bodaboda atainuliwa, ameinuliwa. Walikuja wakasema mtu wa mkokoteni atainuliwa, ameinuliwa.
Na mimi nataka kuambia Bwana Rais, sisi tumechaguliwa kama vijana viongozi. Kama huui vijana unawaita terrorist, kama huui vijana unawafanya kidnapping na abduction. Sasa tunaona unatuchukia zaidi mpaka unashika mpaka viongozi vijana ili wasiendelee mbele kama Mukunji.
Wale wako pande ile UDA ni watoto wenyu, lakini wanaenda kutumiwa vibaya na William Ruto. Ukweli ama uongo? Na tunakuambia wewe William Ruto, jana ulileta askari na goons pale kwa airport, lakini sisi tutakungojea tarehe 27 kwa uchaguzi ya Mbeere.
Nyinyi watu wa Mbeere, watu wengi sana wanatamani kuwa nyinyi watu wa Mbeere, kwa sababu tumekasirishwa na William Ruto Kenya mzima. Tulikuwa tunataka nafasi ya kufunza William Ruto adabu, lakini yetu iko mbali sana. Nasikia kura yake ni 2027. Nyinyi mmewekewa hapa karibu, mtafunza yeye adabu? Mtafunza yeye adabu?
Juzi ameng'oa kwa kiti senator anaitwa Orwoba kutoka Kisii. Nauliza William Ruto, kama haungevumilia msichana mdogo anaitwa Orwoba ukamtoa kiti ya senator sababu amesema one term, wewe ni mtu aina gani?
The government has launched an ambitious rehabilitation